Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam popote pale mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jioni leo tuishi kidogo na tuongozane katika swala zima la hii virus ambayo imetapakaa katika nchi ya China, ambayo imekuwa ni tishio kwa ulimwengu mzima kwa sababu ya ubaya wake na athari mbaya ambazo zimeonyeshwa na ugonjwa huu ambayo umeua mpaka sasa zaidi ya watu 300 katika nchi ya China peke yake, na imeanza kutapakaa katika sehemu nyingi duniani. Kuna mambo kadha ambayo anatakiwa Muislamu kwa ujumla au binadamu kwa ujumla ayasikilize, ayafate, ayazingatie na mwongozo kupitia maradhi haya au kuyakabili maradhi haya. Kwanza kabisa, virus ya corona inaambukizwa kupitia mate au labda kamasi au kohozi ambayo inatoka kwa yule ambaye alikuwa tayari ni mgonjwa. Maambukizi haya yanapitia katika sehemu gani katika mwili wa mzima, mtu aliye mzima? Maambukizi haya yanapitia macho au puani au mdomoni kupitia labda chafya ambayo ameitoa huyu mgonjwa. Kwa hivyo inapitia katika macho au pua au mdomoni. Vile vile ni muhimu sana kuelewa kwamba kuna vitu kadha ambavyo Muislamu anatakiwa au mtu binadamu kwa ujumla anatakiwa avifanye na achukue tahadhari, hasa kuchanganyika sana katika sehemu ambazo zina msongamano wa watu, kwa sababu huwezi kujua ni nani ambaye ni mgonjwa miongoni ya hawa watu. Vile vile mtu ambaye alikuwa tayari ameshaambukizwa, kwa sababu haoneshi symptoms au alama za maradhi zozote zile mpaka zipite wanaosema siku 10 au zaidi ya hivyo. Kwa hivyo huyo wakati amebeba maradhi na athari za maradhi hazionekani, basi utakuta anaambukiza pia. Ndio tatizo lipo hapo. Sasa ukimwona mtu amevaa maski huwezi kujua huyu ni mgonjwa au anajikinga. Hilo pia lizingatiwe. Pamoja na hayo yote, ni muhimu sana mtu kuzingatia swala zima la kushikashika vitu ambavyo vinatumiwa na jamii, vitu ambavyo vinatarajiwa kwa labda vina mate au labda kamasi au mashabaha, vitu ambazo ni viambukizi. Kwa mfano mikono yako labda inaweza kuwa imegusa sehemu ambayo ina infection, ina uambukizi huo. Kwa mfano mikono ya milango, kuegemea au kushika kile kiegamizi katika train, ndani ya treni, au labda kalamu ambazo zinatumiwa kwa jamii, labda mouse ya kompyuta, vijiko labda ambavyo vinatumiwa katika mahoteli, inatumiwa na jamii, tisho za kufutia labda mwili zinaweza kuwa zina keypad za makompyuta ambayo yanatumiwa na jamii. Vile vile telefoni za mkononi zinaweza kuwa sababu mtu anaweza kuwa ametumia ana kamasi mkononi, ana mate mkononi. Kunywea glasi zinazotumiwa na jumla jamala za watu wote, zile unaweza kuita vigingi ambavyo au viegemeo ambavyo vinakuwa pembezoni mwa lift, labda mtu anapanda ngazi, unakuta kuna vitu ambavyo kuegemea vya kushika mkono ili mtu asianguke. Hata ile mask ambayo unaivaa unaweza kuwa ukitumia muda mrefu inaweza kuwa imevuta baadhi ya infection. Kwa hivyo uibadilishe kila mara. Kuna vitu vitano muhimu sana kuvizingatia katika swala hili kwa wale ambao watakuwa wanajitakia kujikinga, na kila mtu anataka kujikinga bila shaka. Kwanza kabisa, usiwe ni mtu mwenye kushika sana au kukamata sana uso wako, hasa pua, kuna pua sana kwa mkono mmoja kwa moja. Mkono wako unaweza kuwa umeshika sehemu ambazo zina uambukizi, alafu ukajihamishia uambukizi huo hadi ukafika katika mwili wako. Jitahidi sana unapotoka nje ukarudi nyumbani, kwanza kabisa kabla hata hujaamkia watu, kwanza kosha mikono yako vizuri kwa maji na sabuni. Hasa ukipata sabuni ambazo zina antiseptic itakuwa vizuri zaidi. Na vitu vingine muhimu sana lazima uzingatie kukosha mkono, sio kukosha mkono kwa tumbo la mkono, bali hata mgongoni na katikati ya vidole. Jitahidi Ukoshe vizuri. Jambo lingine muhimu sana, chini ya kucha, kama una kucha refu, tukate kucha ni sunna. Chini ya kucha pia inaweza kuwa ni sehemu ambazo zina infection. Ni muhimu sana kuelewa kwamba mask ambayo utaivaa uitupe, usivae zaidi ya siku moja. Unajua mask kwa nje inakuwa imeshajaa yale matemati ambayo ndani yake inaweza kuwa wamezaana bakteria ambao wanaweza kuhamisha maambukizi ya coronavirus. Kwa hivyo unakatazwa kabisa kukamata mask kwa nje, hasa baada ya kuwa umevaa muda mrefu, na kama itatokea umeigusa nje, labda ukawa na maji maji au labda unyevunyevu, basi fanya haraka sana kukosha mikono yako vizuri kabisa kwa sabuni, hasa kama sabuni hiyo itakuwa antiseptic, itakuwa ni vizuri zaidi. Kitu kingine muhimu kabisa ni kwamba tunakuonya usije ukatumia vitu ambavyo vinatumiwa na jamii, hasa kama ni vya vyakula, vikombe, vijiko, vile vile taula ambazo zinakuwa katika baadhi ya mahoteli, huwezi kujua kama zina. Bora yako utumie mataula ambayo unayatumia mwenyewe. Hata nyumbani, baadhi ya madokta wanasisitiza kwamba kila mmoja awe na taula lake, asitumie taula la jumla jamaa, kila mtu anakogea na kufutia taula hilo hilo. Vile vile katika jambo la mwisho kabisa ni kwamba daiman wa abada, jambo la tano, uwe mtu una uzoefu wa daima wa kukosha mikono yako. Ukiingia nyumbani kosha mikono yako, baada ya chakula kosha mikono yako, kabla ya chakula, hasa kabla ya chakula ni muhimu sana mtu ujitahidi umekosha mikono yako vizuri kabisa ili uweze kujiepusha mbali na maradhi haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atukinge mimi na wewe msikilizaji na maradhi yote ya mabaya, na atujalie kinga tosha ambayo itatukinga katika maradhi haya na mengine yoyote. Tunasema Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljununi waljudhami wa min sayyi alasqam. Ndugu yenu anayekupendeni kwa ajili ya Allah, Rashid Shukeri, akisema mkono kwa mkono hadi peponi.